Kibegi cha Makombe. Niko na mzee Kibegi cha Makombe. Bwana Kibegi cha Makombe, tathmini yako fupi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Mashujaa.
Kwanza kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika katika uwanja wa Chamazi kuhakikisha kwamba tunakuja kuzitafuta alama tatu za muhimu. Tunajua kwamba sasa hivi vitimu vidogo vidogo vimekuwa vinakamia sana, hususan pindi wanapocheza na Simba. Lakini tunaamini kwamba leo kutokana na Abdi Haki Benchika yupo ndani ya mjengo, unyama utakuwa ni mwingi sana, mpira utapigwa mkubwa sana, mpira burudani, mpira hip hop, mpira R&B, mpira dance, mpira singeli. Yani leo ni burudani mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika siku hii ya leo mambo yatakuwa ni mazuri, lakini pia kama mashabiki tunaamini kwamba tunafanya mazoezi kuelekea katika mechi ambazo zinaenda kutuweka katika lenki ya CAF. Umeshaelewa? Ukicheza na Al Ahly ni timu kubwa, lazima na wewe mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi yetu hii itatuelekeza ni namna gani ambavyo tunaenda kucheza na Al Ahly. Lakini pia National Ahly anajua kabisa anapokutana na Simba anacheza na timu ya namna gani. Kwa hiyo tunaamini kwamba leo mpira utapigwa ni burudani, yani leo mpira ni singeli kama unavyoona.
Imekuwa timu yako kwenye mechi kadhaa imekuwa inaruhusu sana nyavu zenu kutikiswa. Hii kuelekea dhidi game dhidi ya Ahly, hii imekaaje? Maana yake unaona game tatu hamna clean sheet hata moja.
Naam, kwanza uamini kwamba kutokana na Ayubu the Great na namna jinsi ambavyo anakuwa ana perform na anaonyesha namna gani ni kipa wa kimataifa. Tunaamini kwamba kwanza mechi hii ya leo kama akipewa nafasi, asipopewa basi kwa sababu ni mzuri hana shaka, lakini kama akipewa nafasi ninaamini ni moja ya mazoezi makubwa kumpelekea katika kucheza mechi ya Simba na National Ahly. Tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri. Sisi tumecheza juzi kati hapa na National Ahly katika Football League. Tumeona ni namna gani kwamba alianza kufunga yeye, lakini pia tulimfunga magoli mawili ndani ya dakika chache tu na akawa amerudisha. Ni namna gani ambapo makosa hayo yanatumiwa kama advantage katika kutupeleka katika hatua nzuri ya kumaliza. Na hichi kipindi ninavyokuambia timu ya Simba inaenda kuingia nusu fainali.
Mzee wa Kibegi cha Makombe, hebu niibie siri.
Naam.
Naona watu wengi sana washabiki wa Simba baada ya tu kupangwa na National Al Ahly walikuwa wanafurahi kama wameingia nusu finali. Niibie siri, kitu gani kipo moyoni kwa washabiki wa Simba wengi?
Wanaamini kikosi chao, wanaamini ni namna gani Simba inapocheza kimataifa. Simba imekuwa ni ya kubadilika mara kwa mara, umeshaelewa. Alafu pia tuna kocha wa mpira, kocha mkubwa ndani ya Afrika hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi kama hizi hapa kwake ni burudani na anaweza akazipangilia vizuri na akapata ushindi mkubwa. Tumeona hapa John Galaxy alipoogelea goli kama mvua, na yeye mwenyewe ametoa fundisho, mwalimu ametoa fundisho kwa wengine wote wanaokuja katika uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri. Simba watu wanaiamini sana kwa mechi za kimataifa, tofauti na NBC, tofauti na ligi zingine, lakini kimataifa Simba anauvaa uhalisia wa kisimba. Yani anaingia kwenye pori, yeye ndiye anatamba, yeye ndiye yani unajua Simba akiwa porini, yani Simba akurupushi bana akiwa porini. Ukimkurupusha Simba akiwa porini, wewe ndio utaumia wewe. Naam.
Na sasa hivi kama sasa hivi timu yako imekuwa kipindi cha kwanza inacheza vizuri, kipindi cha pili inashuka chini, yani tempo yao inayoanza na inayomaliza ni vitu vile tofauti. Hii ni fitness ya wachezaji au labda age ya wachezaji imeenda sana kwenye klabu ya Simba.
Ni plani ya kocha. Hiyo ni plani ya kocha kwa sababu tumeshuhudia hata nani Mohamed Hussein amezungumza hiyo kwamba mwalimu aliwaambia kwamba kipindi cha pili ni kipindi cha kurelax, kutengeneza fitness. Hata wewe utashuhudia leo mpira, timu inapoanza kucheza lazima ianze kwa kasi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwa ajili ya kupata muda wa kupumzika kuelekea mechi kubwa ambazo mechi zinazohitaji nguvu kubwa, energy, yani kiufupi ni mechi ambazo ndio watu wanakusudia. Lakini hizi za NBC na nini lazima uanze na plan. Tumeona mechi kwenye timu kubwa tumeona mabadiliko kama haya yanatokea. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo ni plani ya mwalimu, na kipindi cha pili huwa ana plani namna gani ambapo wachezaji wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo hii ni mbinu ya mwalimu. Sisi hatuna kipingamizi kama wana Simba, tunaamini sisi ni watu wa mpira, tunaamini timu yetu inafika mbali.
Na hii Simba mmehusika kwenye sakata la kumtaka Prince Mpumelelo Dube. Hii inaonyesha kuwa huduma anayotoa Pa Omar Jobe na Fredi haitoshi au
Naam. Naam. Tuseme tu kwamba timu ya Simba inahitajika iimarike kila wakati, kila muda, kila masaa, lakini pia Kila nyakati zinazohitaji timu kuwa imara. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii yote ni kuangalia namna gani ambavyo mfumo ambao timu inahitaji. Tumekuwa tuna wachezaji lakini kikosi kimekuwa ni chembamba tuseme, ushaelewa? Tunataka timu iwe yenye kikosi kikubwa, unatoa mtu unaweka jiwe, ushaelewa? Yani ina maana ya kwamba tunaenda kwenye mashindano makubwa, mashindano na unajua kwamba Simba inaelekea katika michuano mbalimbali ambayo CAF imevutiwa na Simba. Kwa hiyo lazima Simba itashiriki michuano hiyo, lazima uwe na kikosi kipana, si wachezaji wawili watatu wakiondoka basi unaona kabisa madudu kama jana walivyocheza ndugu zetu. Kwa hiyo tunahitaji timu ya namna hiyo, tunahitaji timu yenye energy ambayo unatoa jiwe unaweka jiwe. Sasa hivi ukimtoa Fred Macha ukimweka Omar Jobe, mwendo mchibuyu, mwendo wa kuwakimbiza, mwendo wa kuwanyanyua mabeki, mwendo wa kuwasumbua, yani ni mwendo mteremko. Yani kwanza Omar Jobe ninavyokuambia ni mchezaji ambao anaweza akaifanyia Simba kitu kikubwa sana. Ameonyesha, amemwaga damu, amemwaga jasho, ameonyesha ni namna gani anaweza akafumania nyavu, na asipofumania nyavu yeye lazima utaona anatengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo tunaona kwamba Omar Jobe ni mzuri katika kutufikisha katika malengo yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu ya Simba inaenda kuimarika. Naam.
Okay, shukrani sana.
Pamoja sana mtu wangu.
Haya.
Naam.